Former Deputy President Rigathi Gachagua, tunataka kuelewa hawa watu wa Mount Kenya wako side gani, wako one term ama wako two term? Kwa sababu tunataka kujua 2027 general election tunaenda na akina nani na akina nani wako kwa one term, akina nani wako kwa opposition side, akina nani wanapinga William Samoei Ruto. Tunataka kujua kwa sababu jana Kiambu, viongozi wa Kiambu, ilikuwa juzi jana, walienda State House. Grassroots leaders plus national leaders walienda State House kutoka Kiambu, lakini ile agenda walimwambia William Samoei Ruto ati Ruto awafanyie ati Kiambu County iondolewe kwa Mount Kenya ikue kivyake. Eh, unasikiza? Yaani mtu amekuwa elected, amechaguliwa na wananchi, akuwe MP, akuwe MCA, akuwe women rep, akuwe governor, akuwe senator. Unasimama mbele ya president, unamwambia president ati inafaa kaunti yako iondolewe kwa region yako, eh? Unaweza badilishaje region yako, my friend, eh? Ni kama watu wa Mombasa waende kwa Ruto wamwambie William Samoei Ruto, watu wa Mombasa County yani, wamwambie William, watu wa Mombasa County, watu wa Kwale County, watu wa Kilifi County ama watu wa nini, watu wa Lamu, wamwambie William Samoei Ruto, sisi tunataka utuondoe kwa hiyo nini ya pwani, eh? Utuondoe kwa region ya pwani, region ya coast. Kiambu leaders, viongozi wa Kiambu, mnaibisha watu. So namwambia Rigathi Gachagua, tunataka kujua hawa watu wako wako side gani? Unajua inaweza kuwa wewe ndio unatembea unapiga kelele one term, one term, one term, lakini wale viongozi hawako na wewe. So tunataka kujua ya kwamba Rigathi Gachagua, hawa voters wako na wewe ya ukweli, kwa sababu tumeona hata leo watu wa Meru wako wapo, wako pale State House wanaongea na William Samoei Ruto, wamepelekwa na Kithure Kindiki. So watu wa Mount Kenya, mkuwe wale ambao ya kueleweka. Hawa viongozi wale ambao bado wanaenda State House kuongea ufala ufala, ikifika 2027 waende nyumbani wote.